Clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya, tupo site kama kawa venye mnaelewa pale, kazi ni kuchapa kazi kila siku kuwafikia popote mahali mlipo, na ndio mkiangalia tu hapa tunaendelea na kazi yetu vizuri. Sasa hii nyumba tuliwaambia sisi tunafanya kazi zote, bora ni roofing. Ikiwa nyumba ambayo umeshajenga unataka kubadilisha roofing, tuko tayari tukubadilishie nyumba yako roofing na nyumba itakuwa sawa sawa kabisa. Ukiangalia nyumba sasa ndio tunabomoa yote hii, tunataka kuibomoa hii nyumba yote, tunataka kubomoa yote, na hata ukiangalia vizuri ndio tunaendelea kubomoa hii nyumba sasa irudi ikue mpya kabisa eh. Sasa ukiangalia hii nyumba inafaa hii nyumba ifanane na hii. Kama ukiangalia hii nyumba iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa, ndio sasa tutaishikanisha hii roof mahali ambapo unaiona hapo hizo mbao, inafaa hiyo roof yote ikuje kama imeshikana na hiyo nyumba itakuwa sawa sawa kabisa. Tuko na vijana hapa tunachangamuka kufanya kazi, na sisi tulisema pale lazima tuchape kazi vizuri, lazima tuwafikie popote mahali mlipo. Ndio ukiwa tu pale unahitaji kubadilishiwa nyumba yako roofing, hata nyumba yako ukiwa umejenga inahitaji roofing na umeweka ceiling, ceiling yako hatutagusa sisi. Sasa shida tu mvua ikinyesha ikitukute pale, kama tunaendelea na hiyo kazi itakuwa na issue kidogo, lakini tukitime wakati ambapo mvua inyeshi tuibomoe, hakuna mahali tutaguza ceiling yako, nyumba itabaki ikiwa sawa sawa ceiling. Na hata kuna nyumba ambayo tulibomoa pale Narok.
Hometown, take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown, take me back to my hometown, back to my loved ones.
Kwa mkiona venye tunafanya kazi pale, kazi yetu iko sawa kabisa. Lazima tujitume kufanya kazi vizuri, na ndio mambo itakuwa sawa sawa. Hebu angalieni hiyo roof venye ilikuwa chini, angalieni hizi mbao venye zilikuwa mbalimbali. Just imagine hizi mbao zote kutoka pale hadi pale, mbao zilikuwa mbalimbali, na ndio maana mlikuwa mnaona hiyo mabati zilikuwa zinaonekana joint sana juu mbao pale zilikuwa mbalimbali. Ile kitu ilikuwa inafanya hizo mabati zikuwe mbalimbali, zikuwe inaonekana joint ni juu hizo mbao zilikuwa zimewekwa mbalimbali sana. Na hata ukiangalia vizuri venye tunafanya kazi zetu pale, hata ikiwa ni brick tile, hata ikiwa ni fas, hata ikiwa ni dekra, yani mabati zangu zimelaliana vizuri sana, yani mabati zangu zimelaliana poa sana eh. Nataka niongee na jamaa mmoja hapa anaitwa Mose. Mose hapo hapa anatii bidii, nataka aambie clients kitu hapa. Vipi Mose?
Ah, vipi sana mkubwa engineer?
Waje?
Niko fiti kabisa.
Umesweat? Eh, ni nini?
Chapa kazi.
Kuchapa kazi.
Eh.
Ai bwana, huyu jamaa amesweat sana, ni kuchapa kazi kama kawa. Najua sisi lazima tujitume, tufanye kazi kama kawaida. Endelea na kazi. Kazi lazima tufanye na bidii, lazima tujitume kabisa. Sisi ni vijana wadogo ambao tunajituma. Ukiangalia vijana wamechangamka kabisa, wanataka hii kitu isilale. Hii kitu wataki ilale kitu hapa, wanataka nyumba yote ikae flat, yani hiyo nyumba irudi ikue njau eh? Hii yote tutaibadilisha irudi yote, nyumba irudi mpya hmm? Nyumba lazima irudi mpya hmm. Tunasema pale tu eh, toa kazi tukufanyie nyumba yako pale roofing, nyumba yako itoke vizuri, yani nyumba yako irudi mpya kabisa, yani nyumba yako ukiwa pale nyumbani unafurahia ile nyumba yako venye inakaa, umejenga nyumba mzuri. Na unajua hata ukiwa pale Kenya, kama wewe ni mtu wa Tanzania, ni mzuri hata ukienda nyumbani pale una enjoy mahali unakaa, yani nyumbani ni mzuri, na ndio kila wakati tunasema nyumbani ni nyumbani tu eh? Nyumbani ni nyumbani. Hata ukienda ukae nje ya Kenya miaka 50 bado utarudi tu nyumbani. Ndio maana kila mtu anasemanga kwanza nijenge nyumba nyumbani eh? Lazima nijenge nyumba kwanza nyumbani, ndio nikitoka pale kazini nikienda kurelax pale kwa nyumba, yani nakaa mahali safi na mambo inakuwa sawa sawa kabisa eh? Yani nyumba inakuwa sawa sawa kabisa. Nataka tuwaoneshe tu venye mahali tumetoka, mahali ambapo tumepiga mabati, mahali ambayo tumepiga mabati.
Everyone was missing safety lights, so we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing.
Yona, hii nyumba inafaa ipelekane na hii nyumba ambapo Tunaibomoa side hii, inafaa hiyo nyumba ambayo tunabomoa pale ipate kutoka vizuri, yani ipate kutoka vizuri kabisa, ndio hiyo nyumba ikue sawa sawa. Clans wetu wa diaspora, mtupee kazi tuwafanyie, mtupee kazi pale tuwafanyie, mtupee kazi pale tuwafanyie kazi mzuri, kazi mzuri, eh. Angalieni hiyo project ambayo tumebomoa leo asubuhi, ndio tulianza kubomoa hii nyumba. Tulibomoa kwanza mabati zote, after kumaliza kubomoa mabati tukaanza kubomoa tena mbao pale, na ndio mnaona tuko karibu kumalizia hiyo project, tuko karibu kumalizia kabisa, ndio hiyo nyumba tukimaliza kubomoa, sasa tuanze setting zetu pale za truss, tuanze setting za mabati, tuweke fishable, tumalize hiyo project ikiwa imeisha kabisa. Yaani hii nyumba tunafaa tumalize kila kitu iishe pale, yaani kila kitu ifanye nini, iishe. Na hii design inafaa ikue tu mmoja na hii ambapo tumemaliza pale, na ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Mimi nashangaa sana na mafundi wengine. Mimi nikijaribu kuangalia ile kazi ambayo ilikuwa inafanyika kitambo hapa, nashangaa, nashindwa, ai, hawa watu walikuwa wanajifunza ama ilikuwa nini ilikuwa inafanyika hapa? Juu mimi nashangaa kabisa. Hii yangu sijui ni ya wameweka 22.5 degree, imagine. Sasa nyumba kama hii hufai kuweka 22.2 degree. Ukiangalia hata venye hii nyumba imelala, ukijaribu kuangalia hii na hii haipelekani hata kidogo. Hizo ni vitu mbili tofauti kabisa. Hiyo ni vitu mbili tofauti, na nataka tu muone venye tumeanza hii kazi hadi mahali tutafikisha. Tukimaliza hii project, mtakuwa mkiona hiyo nyumba mnashangaa, mtakuwa mkiona hiyo nyumba, yani mnakosa kuamini hiyo nyumba venye itakuwa imetoka. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, munipee kazi niwafanyie kazi mzuri, na najua mtafurahia kazi ambayo mimi nafanya. Kwa hivyo clients wetu, kama ni jioni uwe na jioni njema, kama ni mchana ushinde poa, kama ni asubuhi uwe na baraka na za Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki kabisa. Bye bye.